Yes, kutoka Instagram page ya mwanamuziki Rayvanny ameamua kumtaja msanii wake kutoka label ya Next Level Music and NLM, Macvoice, kuwa ndo msanii bora mpya katika game ya Bongo Flava, Best New Artist. Vanny Boy ameshare hilo kwa kuambatanisha the fact kadhaa ikiwemo records zilizowekwa na msanii huyo katika kipindi cha miezi 4 tangu ametambulishwa rasmi kama msanii wa NLM, jambo ambalo mwanamuziki Diamond Platnumz ameliunga mkono kwa asilimia kubwa kubwa sana. Taking you back and forth, Macvoice mpaka sasa hivi ni msanii ambaye naweza nikasema kwamba anafanya vizuri kwa sababu ukiangalia kwa miezi 4 toka ametoka, ametoa ngoma kubwa kama Tamu ikiwa ina 6 million views on YouTube, Nenda 3 million, Only You 2M, Mama Mwenye Nyumba 1.4 na Boomplay akiwa na jumla za streams milioni 15, huku kwenye international nomination akiwa kama best new talented in New Jersey, na kwenye international collabo ni kolabo yake ya Pombe ambayo alimshirikisha South Africa. So Rayvanny aliandika hivi: na wakubali wasanii wote wapya na waliokuwepo muda mrefu, ila angalia fact, sema nani anayempita Macvoice. Akamtagi Macvoice, akatagi pia na Next Level Music. Diamond akaenda comment pale chini akaandika Macvoice, akaenda kumtagi Macvoice, alafu pia akaweka kile kimoji cha crown. Comments zimekuwa nyingi sana, lakini one of the comments ilikuwa inauliza kuhusiana na kuto kuingizwa kwenye mirabaha ambao wanakuwa wanapewa wasanii. So for more news and infos, fanya kama una subscribe kama Epic TV Tanzania, Instagram, Facebook, Twitter, Epic TV Tanzania.